Maana yake imesimama badala ya nini? Badala ya fedha. Hujui. Kwa hiyo ukiona na pete liko kwenye kidole chake, maana yake ile ni fedha ambayo amekopeshwa toka kule kuzimu. Sasa ile fedha ukikopeshwa, si unadaiwa? Unanielewa eh? Maana yake ukikopeshwa fedha unadaiwa. Sasa unapewa muda wa kuirudisha ile fedha, na usipoirudisha ile fedha, maana yake unapata nini? Unapata adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapewa mkataba. Halo. Unanielewa vizuri? Wewe unaipanga panga kwenda kuzimu kuchukua nguvu ya utajiri. Sikia hii. Usitegemee kama utaenda kule alafu utatoka kama ulivyo. Unakopeshwa pete ambayo utakuwa unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na muda ukiisha wa ile pete, kule kuzimu wanakuchukua wewe urudishe pete yao, ukalipe deni. Na kulipa deni ukiwa kule kuzimu. Sasa wale wakuu watawala wa kuzimu, ukiwa kule unakutana na majitu ambayo yanatisha. Kumbuka nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingi unapoenda benki au kwenye SACCOS au kwenye taasisi ambazo wanakopesha fedha, unakutana na watu ambao ni watanashati, wako vizuri, wameoga, wamevaa tai, wanasema karibu sana mama, karibu sana baba, mikopo yetu ni nafuu sana na riba ndogo sana, uwe na amani. Unakutana na tudada twingine tunatabasamu, karibu sana kaka, uwe na amani, hapa tunakopesha mikopo nafuu, karibu sana. Wanakupa na kiti cha kuzunguka hivi, na wewe unakazana, sawa na nini na nini, basi na wewe unachekelea. Sasa siku zinazidi kwenda, biashara imeyumba, wanaanza kufuatilia. Wale wanaofuatilia hawaji kwa sura ya awali ulipokwenda kuchukua ile fedha, wanakuletea watu ambao wana sura ngumu, majembe, action. Wakala wa hiyo benki wanatumwa, wana sura ngumu, hawajavaa suti tena, wanasema tumekuja kudai fedha yetu. Ulichukua fedha, unapochukua fedha uliona vizuri na ilikusaidia, umeshindwa kulipa, tumekuja kuchukua vitu vyetu, tunakusanya vitu ulivyowekeza. Kule kuzimu ndivyo ilivyo. Mwisho wa siku umeshindwa kutimiza masharti, umemaliza ule mkataba. Ukimaliza tu ule mkataba unaanza kulipa raha uliyokuwa unaipata kwa ile fedha. Sasa anakuletea majitu ambayo yanatisha, yatakupiga vibao. Wanakuletea wanyama ambao wana mdomo uliochongoka, wanaanza kukudonoa donoa ukiwa bado uko hai, wanadonoa macho ukiwa bado uko hai, wanadonoa donoa tumbo ukiwa bado uko hai, wanadonoa donoa kila mahali. Na ukilia tu, ukilia tu, ukilia tu, unapigwa fimbo ambazo sio za hapa. Hiyo unakuwa unalipa kule kwa raha uliyokuwa unaipata kwa kutumia fedha zao, ile pete. Naelewa? Mimi nakwambia ni bora kunywa chai ya rangi kuliko kunywa chai ya maziwa iliyoibiwa. Hali kadhalika wachungaji wanakwenda kule kuzimu. Kule kuzimu kuna maeneo haya mawili, upande wanaohitaji nguvu kwa ajili ya uchungaji na wale wanaohitaji nguvu kwa ajili ya utajiri wa kawaida. Huyo nimemaliza. Hasa wachungaji na wenyewe wanakwenda huko. Na ndio hao nimekwambia wanakuwa na mapete. Na hao wachungaji sasa huwezi kuona wanatamka. Ninyi ambao mko hapa mliwahi pita kwenye makanisa hayo, huwezi kuona anatamka damu ya Yesu. Huwezi kuona anatamka moto, moto, nachoma, naunguza damu ya Yesu. Huwezi kuona anatamka. Na kama anatamka, jaribu kufuatilia ulimi wake anatamkaje. Badala ya Yesu anasema Yesu. Badala ya moto utasikia anasema moto, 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 moto. Sio hatamki moto.
Hawatamki maneno, kwa sababu ukitamka uhalisia wa lile neno linakuhukumu mwenyewe. Halafu hawasomi maandiko. Wale wanaotumia nguvu za kuzimu hawasomi maandiko. Unakuta anaingia tu hapa, akishatokea tu anasema sasa huu ni muda wa kukanyaga mafuta, nimekuja watu wote mkanyage mafuta, nitawapaka na nini na wapaka mafuta, hata neno hajalisoma. Sasa nini ambacho kinatokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Wao yale mafuta ambayo wanakupaka wewe ni mafuta ya vitoto vichanga. Yale mafuta yametengenezwa ya vitoto vichanga, ni mafuta ambayo unapopakwa tu yale mafuta yameungamanishwa na ile nguvu ya kuzimu ndani yake, kama nilivyosema, inahitaji sadaka kutoka kwako. Na ndio maana ukiona mchungaji unakanyaga mafuta au anakupaka mafuta bila kukudai fedha, huyo ni mwongo. Lazima utoe fedha, kwa sababu ile fedha unayoitoa inakuwakilisha wewe kule kuzimu, inakupa uhalali wewe kule kuzimu. Wakati mwingine watu wamekuwa wakijiuliza maneno. Leo ninawaibia hii siri. Watu wamekuwa wanajiuliza maneno, wanasema hivi, mtumishi akija, saa nyingine unabii wake anasema mpaka nguo uliyovaa ya ndani imechanika chanika, anasema ina rangi ya nyekundu, anasema haijafuliwa, na anasema moyoni, anasema lakini hata kufuliwa haijafuliwa. Yaani mtumishi anajua hata nguo ulizovaa za ndani na za nje. Hata watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini mtumishi anajua? Ngoja nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wao kule kuzimu wana ishara, kwa sababu wewe umejiungamanisha na wao na una uhalali na wao, hivyo unavyokwenda kanisani na wale kuzimu wameshajua kwenye ulimwengu wao kwamba kule kutakuwa na mama moja atakuwa na gauni la njano, atakuwa na hereni kubwa kubwa, alafu anamwambia na jina, anaitwa Neema. Yule ana changamoto 1 2 3, maana wao wameshaona katika ulimwengu wao. Kwa hiyo mtumishi anajulishwa, ukifika na kwambia wewe kuna mama moja amevaa 1 2 3, yuko 1 2 3, yuko 1 2 3, 1 2 3, yuko hivi, yuko na figa la namna hiyo, ana tatizo 1 2 3, hivi na hivi, njoo nikuombee. Kule kuzimu msione watu wanaotumia mafuta, wanaotenda ile miujiza ya ajabu ajabu. Maana yake ni kwamba kule kuzimu wanaelewa kila kitu. Kila kitu wanaelewa. Na ndio maana lazima utoe nini? Lazima utoe fedha. Huwezi ukahudumiwa bila kutoa fedha. Maana yake usipotoa fedha utakuwa hujawa na uhalali na kule kuzimu. Lazima utoe fedha. Tulimwombea ndugu mmoja, sitaji kwa jina, yuko hapa Njombe, wale waliokuwepo wanajua. Alikuja kanisani kwangu akasema pale Kibena, akasema mtumishi, mimi nimekuja, nimekusikiliza kwenye redio, ulikuwa unazungumza habari ya watumishi wanaotumia mafuta na hifadhi kwa jina. Nilienda kwa mtumishi mmoja. Sasa yule mtumishi wakati anaombea kulikuwa na watu karibu 500. Wakati anaweka mikono mimi aliniruka. Nikamuuliza, wakati unaenda kuombewa ulijiandikisha? Anasema hapana. Nikamuuliza, ulitoa sadaka? Akasema hapana. Nikasema ndio maana alikuruka. Sasa ananiuliza mimi, yule mtumishi alijuaje kwamba mimi sijatoa sadaka na tulikuwa wengi? Nikamwambia baba, hujui, wale wana mahusiano na kuzimu. Kwa hiyo alishaambiwa kwamba kati ya watu 500 kuna baba mmoja yuko 1 2 3, huyo usiweke mkono, hana uhalali na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana lazima utoe fedha ndipo upate uhalali wa kuunganishwa kule kuzimu. Hautaunganishwa kule kuzimu. Na kule kuzimu hakuna kuoa wala kuolewa. Niulize kwa nini? Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Hakuna kuoa wala kuolewa, kwa sababu wanaume wanaoa majini na wanawake wanaolewa na majini. Halo? Yaani wewe mwanamke unaolewa na jini na mwanaume anaoa mwanamke jini. Ndio maisha ya kuzimu. Maana kule kila kinachofanyika ni kuzimu tu. Ndio leo unakuta wanawake wengine walishaolewaga na majini, matumbo yanauma kila siku, uzazi unauma kila siku. Mtu anakwenda kwenye period yake anaumia kweli kweli mpaka anaenda kulazwa. Kwa nini? Kwa sababu ulishafanya ibada za kuzimu. Kwa hiyo umejiungamanisha na kule kuzimu.